Na mtazamaji wa Bona TV na Bona Sports, tumekutana tena kwenye exclusive. Mimi ni Abu Ramadhani, niko hapa na Dulla Mbabe. Huyu ni mmoja ya mabondia wakubwa hapa, tutafahamu vitu vingi sana toka kwake, tutafahamu kiundani maisha yake. Atatupa vitu vingi sana. Dulla, habari yako?
Safi tu, niko poa.
Kwanza sijui ni hongera, sijui ni pole na mazoezi.
Hii hongera bana, hii hongera kwa sababu kuna watu zaidi ya mabilioni na mabilioni wanatamani hata siku ya leo wafanye mazoezi, lakini kwa uwezo wa Mungu imeshindikana, lakini kwa mimi mpaka nimepata afya njema, mpaka niko mazoezini hivi, nashukuru Mungu. Ni hongera naweza nikasema.
Tukianza kwanza na kitu cha kwanza, watu wengi wanakufahamu kama Dulla Mbabe. Hili ndio jina lako halisi ama jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi kabisa niliyozaliwa ambayo nimepewa na baba yangu na mama yangu ni Abdalla Shaban Alfan Pazi. Yaani Abdalla ni mimi mwenyewe, Shaban ni baba yangu mzazi, Alfani ni babu yangu, Pazi ni ukoo. Yeah.
Hili jina la Dulla Mbabe lilitoka wapi?
Hili jina la Dulla Mbabe, unajua kipindi fulani nilikuwa naendesha kazi ya bodaboda mitaa Moroko pale. Ndipo pale nilipopata jina la Dulla Mbabe kwa sababu nilikuwa sikubali kuonewa na nilikuwa sikubali mtu mwingine aonewe. Kwa hiyo nikawa natumia nguvu nyingi muda mwingine kuwatetea wale wanyonge. Ndipo alipoamua kuniita jina Dulla Mbabe.
Tukirudi sasa kwenye maisha yako ya boxing, umeanza ngumi lini na ilikuwaje ukaanza ngumi?
Sasa ni safari ndefu sana, ni kwamba tukisimulia hapa hadi kesho itafika kwa sababu kifupi.
Twende kifupi.
Sasa maisha ya boxing unajua nilianza kuanza mwaka 2002 ndipo nilipoanza ngumi, na nilikuwa kuna sehemu nafanya kazi za mambo ya garage haya ya magari. Kuna jamaa mmoja akawa amekuja kuleta gari yake kumtengenezea, hasa akanikuta nina mwili mkubwa natengeneza magari, akaniambia, "Oh, hujai kunyanyua vyuma hata kucheza ngumi kidogo?" Nikamwambia hapana. Akaniambia, "Basi mimi ni mwalimu wa ngumi ila niko jeshini." Ndipo akaniita akanielekeza alivyoniambia. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Akaniambia ila Jumatatu tutakuwepo kuanzia saa 4. Na kweli Jumatatu mimi nikaenda. Kufika pale kweli nikakuta gym pale Ngome, ndipo nilipoanza kufundishwa hiki kile kile, na kocha mwenyewe alikuwa anaitwa Nasro Michael, ambapo baadaye yeye alivyonibwaga pale, yeye mambo yake yalikuwa mengi sana, nadhani mambo ya kiserikali, akawa anadili na mambo ya kiserikali. Basi nikakutana na makocha fulani watatu, Timothy Kingu, Rocket Swai na kocha Juma. Ndio akanishikilia mazoezi na timu yao na timu wenzangu, ndio mpaka leo naendelea kustruggle tena na ngumi za kulipwa. Nilianza kwanza kwenye amateur mwaka huo mpaka 2002, 2012 nikaacha ngumi za ridhaa nikaingia katika professional.
Ukiachana na ngumi za ridhaa kama unavyosema ukaingia kwenye professional. Nani aliyekushawishi kuingia kwenye professional ama baada ya kujiona sasa nimekomaa na achana na amateur na kwenda kwenye professional?
Kuna professional nadhani nikasema kuna bondia mmoja alionishawishi sana, Alphonse Mchumia Tumbo. Kwa sababu yule bondia kipindi nipo kwenye amateur niliwahi kumpiga mara 4. Alafu kuna siku moja nikawa nimekaa nikasikia anacheza French Corner na bondia kutoka James Onyango, nadhani itakuwa Kenya, yule bondia kutoka Kenya. Nikaenda kuangalia ile game pale. Kuangalia akampiga knockout round ya pili, alafu nikaona washabiki wa Tanzania, bendera za Tanzania nini zina msupport na wadau. Alafu mimi nikaona kwa nini huyu kaweza wakati mimi naweza kumpiga afu mimi nishindwe. Basi asubuhi yake kwa nikachukua jukumu la kwenda kwa Jafet Kaseba, kipindi kile anakaa pale nyuma Biashara Complex hapo, nadhani Msaada Garage kwa nyuma, kipindi anakaa pale nyumbani kwake gym, ndipo nilipoanza kutrain, ndipo nikakutana na kocha wangu, nikakutana na kocha Omar Dame. Basi kipindi nafanya mazoezi yeye mwenyewe akaniangalia tu, yeye mwenyewe akatokea kuwa na mimi kufanya mazoezi. Basi tukawa tunafanya mazoezi, lakini hatukuwaza tutafikia wapi, tutafikia wapi au tutakwenda vipi. Yeye akananishikia tu mazoezi, lakini mwenyewe akana target yake kwamba akajua hii baadaye inaweza ikawa biashara.
Ndipo tulipoanza kufanya mazoezi yote, nikapata mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Basi tukaendelea, nikaendelea kuwapa kipigo watu mpaka hapa nilipofikia.
Kumbukumbu yako ya mechi za umetoka kwenye amateur umeingia kwenye professional. Kumbukumbu yako pambano la kwanza kabisa unapambana lilikuwa ni pambano gani na matokeo yalikuwaje?
Ambalo pambano gumu kwa sababu pambano la kwanza nilicheza nilimpiga mtu knockout raundi ya kwanza, raundi ya tatu. Nikawapiga nadhani mabondia kama watatu, ambao wa kwanza nikacheza naye Msasani Club pale Oysterbay kwa hapa, nikampiga knockout ile anaitwa Sele, nikampiga knockout raundi ya tatu. Pambano la pili nikacheza sehemu Juma Mwananyamala, nikampiga mtu knockout raundi ya tatu. Nikacheza tena Mwananyamala tena nikampiga knockout raundi ya tatu. Nikacheza lingine nikampiga tena knockout raundi ya tatu. Alafu ndo likaja pambano ambalo likawa gumu kwa kocha wangu na timu yangu kama hii hapa unavyoiona tuliokuwepo hapo, kuna Jafet Kaseba ambaye nilikuwa anacheza jamaa mmoja tu Selemani Galile ambaye tunamuita Selemani Tolu kwa sasa. Yule bondia alikuwa ni mkali kwa sababu nakumbuka pambano lake la mwisho alicheza na Thomas Mashali kabla hajafariki marehemu. Kabla hajafariki alicheza naye pambano moja, Thomas Mashali alilala mara hizi tatu. Kwa hiyo timu nzima ya kwangu mimi ikasema da, hasa Dulla umetoka kwenye amateur afu umecheza raundi 6-6, raundi 4-4 na umewapiga watu knockout raundi ya tatu. Sasa mzigo wa raundi 8, je, utaweza kuvuka kwa ujamaa? Nikamwambia kwa sababu ni kazi yangu ni kupigana, basi tutapigana. Na kweli tukaingia kambini tukafanya mazoezi, na kweli kufika mwisho wa siku jamaa naye kweli akalala raundi ya tatu. Nikampiga knockout akalala. Ndio safari yangu ya ngome sasa pale. Lakini kuna baadhi ya watu wakawa wananielewa, kuna watu wengine wakawa hawanielewi. Sasa uzuri siku moja, unajua Mungu huwa anaekaga mitihani yake katika safari yoyote ile. Siku moja nakumbuka niliendaga Tandale Manyara, nikawa nimeenda kuangalia ngumi. Basi katika kukaa pale mimi nikajikuta nimepanda tu lingoni. Nikampola Mike MC, nikamwambia namtaka Mashali. Mashali naye akapanda akasema mimi niko tayari kucheza na wewe. Basi kweli promoter akanipa shilingi 80,000. Akasema bidi ucheze kwa shilingi 80,000. Ukitaka chukua, usipotaka acha. Mimi nikaifikiria afu nikampigia. Unajua Jafet Kaseba oga nampendaga sana katika ushauri. Nikampigia simu pale akaniambia chukua hiyo hela. Chukua hela afu njoo. Na kweli mimi nikachukua ile hela nikarudi, nikaingia sokoni nikanunua sukari, mchele, unga nini. Na kocha wangu Omar Dame tukanunua vyakula akaniwekea ndani. Kwa sababu sikufichi mimi mpaka nacheza pamoja na Thomas Mashali. Kocha wangu hajalipa hata shilingi ujue. Hajai kupata hata shilingi 10. Yaani hivyo mechi nikicheza labda 50,000 60,000, kocha wangu ananiachia mimi. Hata pambano ambalo nilopata pesa nyingi na Thomas Mashali la kwanza, ambayo ndio nimelipwa shilingi 80,000, ndio pambano la kwanza mimi naingiza pesa katika professional, kwa sababu hata waifu mwenyewe alikuwa ananikataliaga, mangumi mangumi nini nini anakuchelewesha hayo. Nikamwambia mama, safari yote ina vikwazo vingi, acha tu nicheze. Na kweli nilipopewa 80,000, siku nilompiga Thomas Mashali knockout round ya 3 Friends Corner, siku ya pili yake nikaenda kwa shilingi 80,000, siku ya pili yake nikaenda kusaini mkataba wa milioni 3 kwa Ali Mwanzoa.
Nje ya ngumi, Dulla Mbabe ni nani? Ni baba wa familia, ana watoto ama la?
Nina watoto. Nina watoto wawili, wa kike na wa kiume, Muhammad Abdalla na Nurat Abdalla. Wa kwanza ana miaka 12, yuko boarding, yuko shule sasa hivi. Wa pili ana miaka 4 sasa hivi, anaenda wa 5 mpaka mwezi wa 9 anatimiza miaka 5 kamili. Anaitwa Nurat. Na mwingine anakuja muda soon. Muda wote anashuka.
Waingereza wanasema soon. Tukirudi kwenye ngumi, Dulla Mbabe amepigana mapambano mengi. Pambano lake la kwanza kwenda nje, ni nani alikuandalia na ilikuwaje likaandaliwa pambano hilo?
Pambano langu la kwanza nasafiri kwenda nje ilikuwa Shomari Ayubu Kimbau. Ndio alinitengenezea pambano au aliniombea pambano, sijui alipata oda ya mimi kwenda kucheza kule. Shomari Ayubu Kimbau ilikopo Italy, jiji la Roma. Kwa hiyo kweli nilipata ile mkataba, sikuamini kwamba kweli mimi naweza nikasafiri au vipi kutokana na maisha yalokuwepo na nini. Kweli ikaenda mpaka nakumbuka ilikupo pambano ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa saa 9 jioni mimi niko hapa Dar es Salaam. Sasa nimekaa, kuna sehemu nimekaa, kuna bro mmoja tu Joy naye ambaye rais wa ngumi za kulipwa. Akapita akanikuta akaniambia, Dulla vipi? Nikamwambia fresh. Wewe una mechi Italy Box Record inazungumza? Nikamwambia eh. Sasa mbona mpaka leo Ijumaa mechi ni kesho upo hapa? Nikamwambia ndio, sijui kwamba kinachoendelea ni nini maka hapa matchmaker ni Shomari Ayubu Kimbau. Lakini sijui ni nini ambacho anachokiwaza au nini anachokifanya.
Akampigia Shomari, Shomari kumpigia akamwambia kule passport yake Dulla ninayo. Basi uko wapi? Niko sehemu fulani, akatuelekeza tukaenda. Kufika pale tukakuta passport, jamaa akanipakiza kwenye pikipiki akanipeleka airport moja kwa moja. Tukafika tukakata tiketi ya ndege, nikaondoka ndege ya Swiss Air. Na kwenda Italy. Kutoka na hapa hadi Uswizi ni zaidi ya masaa 10 hadi 11. Umeona? Sasa piga hesabu Ijumaa hapa ndege imeondoka saa 4 usiku. Ijumaa hadi Uswizi. Uswizi nikachukua tena ndege nyingi pale, nikakaa transit masaa 2.5. Nikapata tena ndege hadi Roma. Roma kuna mji ambao nilikuwa nakwenda pia pembeni yake kwa gari peke yake ni masaa 3. Nikakodi tena taxi kuelekea huko ni mji. Huwezi amini. Nilipofika nashuka kwenye taxi na kuja kupokelewa, naingia ndani, ndio main support inaitwa ulingoni napigana. Kwa hiyo kutoka main support nakuja main card ambaye ndio mimi. Nataka niende nikapigane na jamaa mmoja Robert basi. Na kweli nikapambana naye raundi 12 zikakatika. Ilibidi nikapoteza kwa point hii kwa sababu ya uchovu na nini. Nilikuwa sijala kutoka huku mpaka naingia kule kwa sababu nilikuwa nakata weight. Kwa hiyo karibu ni siku ngapi hapo, kuchukua siku moja na masaa zaidi ya 6 au 7. Nimeua kwenye usafiri tu kutoka hapa hadi Zurich, Zurich hadi kule ni issue. Lakini namshukuru Mungu kweli ningeenda nikaperform vizuri, nikarudi nikakaa, nikaenda China, nikaperform, nikafanikiwa kumpiga mtu tena kule, nikarudi, nikakaa, nikaenda Ujerumani, nikarudi, nikaenda Ujerumani, nikaenda Uingereza. Sasa hivi safari kidogo ziko nyingi. Hata leo nitakuwa naondoka ndege saa 9. Lakini bahati mbaya ndo kuna Mungu kaleta janga lake.
Corona sio janga dogo sana. Corona sio janga dogo sana, ni janga kubwa sana, na tunaendelea kumwomba Mungu atuepushie kama nchi, na ajitahidi hata kwa nchi ambazo zimekumbwa na matatizo haya, ajitahidi kuwafanyia ahueni. Tukirudi kwenye hayo hayo mapambano, umekwenda nje mpaka dakika hii unasema safari si haba. Tukitoka kwenye safari, Dulla Mbabe ana mikanda mingapi ambayo ameipata ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Tanzania nimechukua mkanda wa kwanza, nimechukua ubingwa wa taifa ambaye kutoka kwa Imani Mapambano alimpiga, nikachukua mkanda. Alafu nikaja nikampiga bondia anaitwa Patrick Amote kutoka Kenya, nikampiga. Alafu China pia nikampiga tena jamaa bondia kutoka Urusi. Umeona, nikarudi nikampiga tena Francis Cheka, nadhani juzi mliona. Alafu nikatoka na hapo nikampiga tena Felix Mwamaso kutoka Malawi. Yaani hao wote mabondia wote nimechukua mikanda yao. Alafu juzi nilikwenda tena China nikachukua tena WBO ubingwa wa dunia, nikampiga mtu kutoka China kule mzaliwa pale pale China, bondia namba 1 ya China, nikampiga tena knockout ambazo gloves zake ndio hizi hapa ninazo. Ehe. Na nimerudi, nimepoteza nadhani kama miezi miwili, nimepoteza pambano Liverpool, siku aliocheza Man City na Liverpool kutoka 2-1 kwenye ligi ile, niko pale ndani Etihad pale uwanjani pale, nilikuwa naangalia mpira, nikatoka napo nikaenda kupigana. Ile pambano nilipoteza kwa sababu kwanza hali ya hewa, unajua Uingereza hali ya hewa ilichange, ilikuwa baridi ni kali sana. Alafu cha kwanza, alafu cha pili, bondia nilocheza naye ni bondia mzoefu, ni namba 3 bora Haroki, ambaye kama unakumbuka mechi ya mwisho aliyozipiga na Canelo. Yes, sasa Canelo unajua ni mtu ambaye ashapiga kina Mayweather, kina Medali Koto. Sasa yule Rocky ambaye ashacheza na Mayweather, alishacheza naye Mayweather, kina Medali Koto alishacheza naye, na mimi nikaenda nikalima naye, bahati mbaya ndo nikaja nikapoteza. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika renki ya dunia na mimi nipo, kwa sababu sasa hivi ukizungumza Dulla Mbabe ni namba 72 bora, mabondia bora 72 bora duniani. Yaani kuanzia Pacquiao nani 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 hadi ukija na mimi nipo katika mabondia.
Nafasi ya 72.
Yes, 72, kwa hiyo sipo nje ya 100. Kwa hiyo namshukuru Mungu.